The grace. Haraka, quickly, and out of the dungeon. Tolewa kwa hiyo shimo haraka. Mungu anatutoa kwa mashimo. Mashimo ya madeni anatutoa haraka. Amen. Mtu alikuwa anachotwa. Juzi KCB wamenipigia simu. Wananiambia, "Madam, you qualify for a 10 million loan." Hey! Mtu alikuwa anachotwa. Hey! Saa hii nikitaka milioni 10 hata hakuna mambo mingi, niliambiwa unsecured loan. Unsecured, hakuna security. They can see you are performing well. We are performing from here. Manager ananiambia, "I will come and visit you, but you qualify hata bila kukutembelea, milioni iko." Nikiendea pale nitakuja na kigari kikubwa sana. Why? Because the grace, accelerated grace. Mtu alikuwa anakosa 10 bob. Alikuwa anakosa chakula, anakula mchele ambayo iko na ndĩrĩ nyanya no gĩtũngũrũ, thitobu nĩyo ũraruga nayo, stofu ziliisha. And they brought him quickly. Imagine, wakati Mungu ameitana unaletwa haraka. Saa hii wakati Mungu akiitana kwa hii revival na ukubali, unapelekwa haraka out of the dungeon. Tarora kinya njuĩrĩ ndenjetwo ama sio mimi naona vizuri. And he shaved. Alikuwa na manywele haieleweki. Changed his clothing. Kwani alikuwa amevaa nguo gani? Alikuwa amevaa nguo ya jela. And came to Pharaoh. Pharaoh alitoa the signet ring. Valisha yeye. You are the second in command. Accelerated grace. Anything that you say, we are going to do it. We are going to follow you. You shall be, mpaka nyumba yake, you shall be over my house. Then Pharaoh took the signet ring off his hand and put it on Joseph's hand, and he clothed him with garments of fine linen and put a gold chain around his neck. Hallelujah. Ndio hiyo grace ambayo inafanya kazi hapa katika jina la Yesu. Accelerated grace. Asubuhi ulikuwa mateka. After 2 hours umewekwa, umenyolewa nywele ya jela, umewekwa tunic, umewekwa pete na umewekwa necklace. Na mfalme ametoa pete yake, umewekwa. Na amesema you are the second in command. Accelerated grace. Kuna watu wengi wako hapo walipitia the accelerated grace. Lakini wacha nimalize na how. Wacha nimalize ni nini kitafanya tupate the grace. Hallelujah. Ya kuna a lot. 3 ways that one can get accelerated. Ndio nimalize tuombe. Njia tatu that you can get accelerated. Njia ya kwanza that you can get accelerated. Jeremiah 17 verse 5. Tupeleke hapo haraka. Jeremiah 17 verse 5. Hallelujah. Haya wengine ni wengi, niko na wengi sana, niko na Paul, niko na Ruth, niko na watu wengi sana. But nilisikia mtu anataka kuitwa tena amalizangi. Lazima aache mahali pa nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Jeremiah 17 verse 5. Thus says the Lord, if you need to be accelerated, thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes fresh his strength, whose heart departs from the Lord. If you want to fail the acceleration grace class, trust in any man. Amini binadamu. You will come down crumbling. Utalia. If you need the accelerated grace to fail in your life, trust in a man. Saa hii una trust mtu, mwili yako inaokotwa wapi? Montezuma. Na ulienda na rafiki. You trusted that person. Unaaminia watoto wako aniko. Unasikia mwili iko kwa kichaka. Trust no man with your life.
Mimi ningeamini mtu. Hata bwanangu alisema hiyo shule unaanza uko peke yako. Yes. Ningemtrust hata saa hii ningekuwa namuomba 50 kama saa hii na vile uchumi ni baya, anaacha 500 alafu anakuja makerere. Athuri ni tumoe. Tunawajua. Alafu unafanyiwa mahesabu na ulinunua hii na hii na hii na hii. Hiyo pepo ishindwe. It is not me. Wamama, we have to be empowered. Ha? Mtu anakuachia 50 ati ukule na upike lunch na mko na watoto na ameenda zake. It is only when you don't have the accelerated grace. When you are working under somebody. Yani una trust huyo mwanaume ya kwamba asipopeana pesa hamuwezi kula. Mimi hata uende mwezi tutakula mpaka nyama na tulie sausage na twehumbe wega. Why? I have the grace in me. Cursed is the man who trusts in another man. Inua mkono ambia Jehova, nimekataa. Nimekataa kutrust any other person. I want my trust on it to come from thee. Nimekataa. Yes. Kuna wakati nilitrust a friend. Akaniita tukaenda Mombasa, tulikuwa tumeenda training. Ni daktari. Already my friend. Akaniambia, Lilian, teremka. Kuja. Kuna mazuri na tunafundishwa. Shule nimekubaliwa kufanya some medical things. Napatia watoto Panadol, Piriton. Imagine, daktari. Rĩu ndatuĩkire kinya daktari. Na wafunga vidonda na waosha. Na wape Panadol, Piriton. Wamenye nataka sio Piriton, ni nini? Ni Acto. So nikasema if I have some knowledge added in me to be better. Wacha nifike. Siku ya kwanza I trusted her too much. Siku ya pili sijui nini ilimshika. Akaniambia, Lilian, you have become a parasite. Nikamuuliza, wacha hata kuwa parasite. Hiyo neno parasite umetoa wapi? I am not a parasite. Don't be a parasite to anybody. Amen. Nilitoka nikachukua nyumba yangu just adjacent. Nikamwambia, I am not a parasite. I am highly favored. Tulikutana na yeye sasa SGR, kila mtu akirudi nyumbani. Why? When you have the accelerated grace, you don't work under intimidation. Ati mzee asipotuma pesa hauwezi fanya kitu. Kaguo lazima ununuliwe. Hey! Asipokununulia wewe Christmas ukoiba ukofura. Wamama, let's get empowered. Cast number one. Cast is when we trust on any man. Today I only trust God. Ni Mungu tu anaweza nipeleka anirudishe. My going out and my coming in with Christ. I will go and come back. Unajua sisi tunasemanga kwa lugha yetu muthinde ibukaga ki? When you have the accelerated grace, ukuimbika na urikore. Utaumbika na urikore. Ati kwa sababu kwa nini muthinde ibikaga irigo? Ajui kama atarudi. Sisi tutaenda na tutarudi. Amen. Tutaenda US na turudi. Tutaenda Mombasa na turudi. Na sisi hata accident haiwezi tu fanya ati tukufe moyo. It is not our portion. We have the accelerated grace. We have the revival that brings purpose. Mungu amenihuisha akiwa na kusudi. Ndio nikwambie maneno nakwambia na hapa. Number 2, Psalm 16 verse 4. Wa kwanza, when you trust any man, you will fall down. You will fall. When you trust any man, tutasikia mwili inatolewa Montezuma. Mwingine rafiki yangu nilipeleka mgeni wangu mwingine kutoka South Africa, mkahawa iko na hapa Utawala. We talked with that lady. Juzi nimeona kitafutwa.
Ati aliitwa na client hapo nje. Akatoka tu hata ameacha kibeti. Juzi amekuwa kwa news. Mwili sijui imepatikana wapi. The lady is no more. Na ukiniita nitoke tu na kasimu, I trust you. Lakini huyo mtu ndiye anaenda kumaliza. Kumaliza. Nobody will terminate my life in the name of Jesus. I will not trust any man. Any man that will be sent by the enemy, it is not my portion. Kuna rafiki yangu nilikuwa naambia watu, rafiki yangu pale kwetu wataalamu, anauzaga cosmetic, alikuwa anauza cosmetics. Akaitwa na a friend. Akamwambia, Mama Jerry, hebu niletee mafuta fulani 1 2 3. Chukua motorbike nitalipa, niletee pale bypass. Mama akafuruga akachukua vitu zake hivyo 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 hivyo, akaweka kwa bag. Akachukua motorbike hapo. Akateremka. Wataalamu akatokelezea barabara ya lami akiendelea akielekea bypass. Pale tu kwa kamlima, the vehicle came from nowhere, the other side. Ilikuja ikampita juu akiwa kwa motorbike. Aliletwa hapa KU kama ameisha. Na nikasema mapepo zenye zinanitoanga kwa nyumba zikaniue. They are not my portion in Jesus name. Wale watu wananiitanga ati kuja unipeleke mahali ndio nigongwe na gari, they will never succeed. Kwani vifo zingine zinapatikana aje? Umeitwa wewe, unaduma na mfango, hata haukuwa unataka kwenda kuuza hizo mafuta na huko, lakini umeitwa, nitakulipia fare. Kumbe unaitiwa kifo. Sisi hatutaitiwa kifo, sisi tutaishi mpaka tutosheke. In the mighty name of Jesus. Accelerated grace is my portion. Watashangaa, oyo niwe angatiwe. Unajua Wanaisraeli walipopewa mana, mana inamaanisha what is this? Watu watauliza what is this? Ni yeye tulipanga haikufaulu, katika jina la Yesu. Number 2, their sorrows shall be multiplied. Those who hasten after another god. They are, hebu weka Kiswahili tusikie ni nini. Number 2 yenye itazuia that your blessings, you never see the other side. Accelerated grace will never come in your life. Ya kwanza ni trusting man. Ya pili, huzuni zao zitaongezeka. Yani ihoru. Huzuni zao zitaongezeka. Waabudirio Mungu kwa mwingine. Arĩa mahoyaga ngai ingĩ, huzuni zao zitaongezeka. Wale wanaabudu miungu zingine, wale ambao wanaabudu wachawi, ati biashara yako lazima ufungue na mchawi. The Bible says huzuni zao zitaongezeka. Kama wewe una mahali ulienda kuabudu mchawi akusaidie biashara iongezeke, the Bible says their sorrows shall be multiplied. Don't trust any other god. Na mimi nasemanga wenye wanazunguka biashara zetu usiku, kama hawana nguo, wakitema mate, hawatatuweza katika jina la Yesu. Hata mtu hana aibu na kimwili kikubwa akizunguka biashara yangu ati niweze kuanguka, siwezi anguka. Na hata hafai nguo, anazunguka bila nguo na ni kimama kinazunguka usiku biashara yako ndio usiendelee. Biblia imesema huzuni zao zitaongezeka. Usiwahi chukua mguu umeenda kutafuta msaada kwa wachawi, huzuni itaongezeka. You need the accelerated grace. Number 3, the last one. Psalms 46. Kwanza hapo juu inasema hiyo ya 16:4, I will not pour out libations of blood to such gods or take up their names on my lips.
Don't try. Usijaribu ati mtu akuje kwa biashara yako. Kuna wakati nilipata kwangu shule kumemwagwa. Sijui nini ilikuwa imemwagwa. Ah, ni Mungu alinenea. Kuna kitu kimemwagwa kwa gate. Akaniambia just go and nullify. Sio ati na mimi niendee mchawi mwingine, you just speak. Wakati utaita watu wachibue floor, ate kwe nyũngũ yatigĩtwo nĩ guka wanyu hau. Ati hiyo nyungu ndio imebeba foundation ya familia. Wengine wanakwambia huko kwa mashamba kuna vitu zimepandwa huko. Wacha wapande, wacha wasunguke, wacha waseme, wacha waendee uganga hata Mombasa, Tanzania wazikwe. Na wacha nikwambie wanafanya kazi. Mtu anaenda Tanzania anazikwa siku ngapi? Nilisikianga ni siku 7, siku 3 bila chakula. Alafu uthikitwo umebakisha kashingo hapa. Unakaa ukisikia kiu unaletewa tu maji. Ndio uagushe rafiki yako. Utapewa hayo yote and nothing will happen. Utabeba uchawi and nothing will happen. Because my trust comes from the Lord. Amen. Accelerated grace. Then the last one, Psalms 46. Tusome hapo verse 1. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. A very present help in trouble. Whom do you need? Do you need mchawi ama you need God? God is my refuge and my strength, a very present help. I want to promise you this God who will accelerate your blessings. A very present help who comes when you are in trouble. Ukiwa na shida usitembee kwa mganga. Ukiwa na shida wachana na ndugu yako. Ukiwa na shida wacha kutafuta huko nje. There is this God, a very pleasant help when we are in trouble. God will preserve you. Biblia inasema during that time, that day I will preserve you. Tusimame tukisoma hii Numbers 14:28. Tusimame ndio tuombe. Na ninajua umeponywa. Najua umesaidika. Najua I want us to have the accelerated grace. Next year a time like this one, kutakuwa na magari kama 10 hapa. Na nduthi. Bwana asifiwe. Zinatoka hapa. Unabarikiwa hapa. Hapa hapa. Unainuliwa wapi? Hapa. God will reward you here. Ati wakati umenunua kigari ndio unasema ati huko hakuna parking. Huko ni parking ile kuretha. Parking mpaka huku. Umepata motorbike unasema hakuna parking ya nduthi. Guy, are you sick? Lie from the enemy. Umebarikiwa na vitenge mbili unasema hakuna lika yangu huko. Unabarikiwa na high heel. Unasema huko huwezi tembea na high heel. Hapana, you are being blessed here through the accelerated grace. Salimia jirani mwambie huko tutiroima. Tunabarikiwa hapa. Mwambie tunazeekea hapa. Muhujerie tamuhujerie tunazeekea hapa. Tunazaliwa tena hapa. Tunazeekea hapa, hatutoki. Wale wametugoja huko nje watashangaa. Accelerated grace ikiingia, things are different. Amen. Tumalize na Numbers 14:28. Hii nataka wewe mwenyewe sasa ujisomee. Say to them, as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I will do to you. Tuwekee Kiswahili. Tusome tena Kiswahili. Nataka isink. I wanted to sink ndani. Waambieni kama niishivyo, nĩ Ngai ũraria. Waambieni kama niishivyo, Asema nani? Bwana. Ni Bwana anasema kwa hii revival, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu oma yakwa na makakinya Ngai akihita oma yakwa, eh? Kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyo wafanyia nyinyi. Kama nisikiavyo, kile nimesikia kwa masikio yangu mumekisema. He has promised, I will do exactly what, just as you have spoken in my hearing. Kama unataka uponyaji, at the hearing of God, the healing will flow. Kama unataka breakthrough, at the hearing of God, the breakthrough will flow. Kama unataka uondolewe madeni, at his hearing. Unainua tu mikono, ambia Jehova. Jehova, ambia Jehova, kuna vitu zimenizuia, the accelerated grace. Now because your presence is here with us, at your hearing, oh God, I bring my case. Nataka kuona ukipeana kesi yako mbele za Bwana. Yes, open your mouth before the Lord. Open your heart before the Lord. Pour your heart. Niliamini Mungu. Niliamini binadamu. Akanifurusha. He let me down. Akanimaliza. Nilichukulia mwingine loan, hajawahi nilipa. Mpaka urafiki uliisha. God, as you are hearing, I am speaking out my issues. Nanena maneno mambo yangu. Nanena shida zetu. Nanena shida zangu. Nimekaa na huu ugonjwa. Oh God, at your hearing, heal me. Lazima tuamke, tuombe, tuambie Jehovah, change the situation. Change my situation. Hey, anza, again, to talk with your God. Na umpe hii maandiko, mwambie God, remember your word to your servant. 119 verse 48. Mpatie hii, remember your word to your servant. Your word has given me hope. That say unto them, as I live, just as you have spoken in my hearing, so I will do it to you. God, do it. Do it to us, oh God. Accelerate us, oh God. Our help comes from you, you alone. We are trusting you even for breakthrough. In the mighty name of Jesus. Riashata laboza, shakamayande leboza, rimashite leboza, sata laboza. Sijui kama unasikia kenye nasikia. The Spirit of the Lord is here. Rakasete leboza. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. That the Lord is visiting us at his healing. Anakausha hayo magonjwa, anakausha hayo maumivu, anakausha mpaka uvimbe. Anything that has been a mountain in your life, the Lord told us that he is melting. Ngai niwe ũtwekagia irĩma. May he melt that mountain that is ahead of you, in the mighty name of Jesus. Rikasata laboza, rimasheteleboza, in the mighty name of Jesus. Unaweza kuwa hapo na hujaokoka. Ambia Jehovah, change my situation. Niokoe so that I may get the accelerated grace. Nataka kuomba na mtu ambaye hajaokoka. Hujaokoka na uko mahali pale. Take your step of faith. Hujaokoka. Uliamini wazazi, uliokoka wokovu wa wazazi. You have never gotten saved. Uko pale na hujawahi okoka. Inua mkono wako juu. Before I invite our bishop to conclude for us in the name of Jesus. Uko pale hujawahi okoka. In the mighty name of Jesus. Rakasata laboza. Our God is so faithful. Our God is taking us to another level. Accelerated grace is my portion. That sickness, God is drying it. In the name of Jesus. Twakuabudu Maana niwe Bwana, twakuabudu, maana ndiwe Bwana, twakuabudu, maana niwe Bwana, tukuitapo
Tukuita
tapo Bwana unashuka, oh, twakuabudu,
twakuabudu,
maana niwe Bwana. Mikono yetu imeinuliwa, tunaabudu Jehova. Twakuabudu, maana niwe Bwana, twakuabudu, maana niwe Bwana. Oh, tukuitapo
tukuita
tapo Bwana unashuka, oh, shuka sasa,
Sasa
maana niwe Bwana. Oh, shuka leo,
shuka sasa, maana niwe Bwana.
shuka sasa,
Shuka sasa,
maana niwe Bwana. Oh, tukuitapo,
tukuitapo, maana unashuka.
Oh, twakungoja,
Twakungoja,
maana niwe Bwana. Oh, twakupenda,
twakungoja, maana niwe Bwana. Twakungoja, twakungoja, maana niwe Bwana.
Oh, tukuitapo,
Tukuitapo, Bwana unashuka. Shuka sasa, shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa,
maana.